Waombe tu. Sasa ndio tumeanza kula maisha. Mwambie jirani yako kama ukujipanga vizuri huu mwaka kumaliza usije Arusha. Yaani leo ndio tunafungua bata la mkoa wa Arusha kuelekea mwaka 2020 ngapi? Tulishaombewa na tuliomba hadharani barabarani, kwa hiyo hatuna mashaka ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Wanaomwamini Mungu naomba wanyoshe mikono yao kwanza. Shangwe kubwa sana kwa Mungu wetu. Kwa mniruhusu tu nitaje program ya kwamba leo ndo tumefungua maisha yetu. Maisha yasiyokuwa na stress, maisha yasiyokuwa na manunguniko, maisha ambayo hayana husuda, maisha ambayo unafurahia mafanikio yako. Yaani haiwezekani umehasku muda wote huo, alafu hata ukinunua gari nzuri unataka kulificha lisionekane kama la kwako. Si mkoa huu. Sio nataka mkoa huu kila mtu afurahie mafanikio. Na nishasema mambo makubwa mawili. Moja, ni marufuku watumishi wa serikali kuwachangisha wafanyabiashara. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri, nyinyi mfanye nini? Mfano, tulivyofanya ile Land Rover Festival, wafanyabiashara wote wa Arusha tuliwakaribisha. Niliwawekea mpaka mahema na mkauza bila kulipa hata mchango wa mahema hayo. Tumefanya juzi hapa ya miaka 25 ya Afrika Mashariki. Hakuna mfanyabiashara aliyechangishwa wala kulipia, na nikawapa na mahema. Leo hii hapa hakuna mfanyabiashara aliyelipia, wamenunua tu tiketi za kuja kucheka, lakini wanafanya biashara bure. Anasema kiongozi mzuri, a good leader always protect the weak until he becomes strong so that they can compete. Lazima ni wa protect wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha mpaka muwe majiant ili muweze kushindana na dunia. Utatoka kwenye support ya serikali ya mkoa, itafika kipindi utakuwa na wewe sponsor wa event. Kwa sababu hata wao hawakuanza kwenye usponsor, walianza kushikwa nini? Kwa naomba niwaambie hilo. Ukimwona kuna kiongozi huko amekuja kutoka ofisini kwangu akakwambia, unajua tulikuwa na show ya Churchill show pale, tuna madeni, tunaomba utuchangie tulipe, nitumie taarifa haraka sana, tumpeleke polisi, huyo ni kibaka kama vibaka wengine. Jambo la pili tunalotaka wananchi wa Arusha, kila mwenye talent, kila mwenye idea, kila mwenye kazi yake afurahie matunda ya kazi yake. Haiwezekani umefanya kazi alafu unakuwa muoga wa kuogopa TRA. Nimepita sehemu moja nikaona traffic wanasimamisha magari mapya tu. Hivi kuna polisi humu ndani? Mpo eh? Waambieni ukiona gari mpya piga saluti. Mwanaume kapambana au mwanamke kapambana, sio kumpiga stop. Yaani ukiona gari mpya hapo ni hii si ni nini, wewe piga saluti, mwambie mwamba. Kale maisha. Sio gari mpya ndio zinasimamishwa wewe eti vibali vibali. Sikiliza bana, ulikuwa wapi mpaka imechomoka bandarini? Kwa sababu sisi hapa hatuna kiwanda cha kutengeneza gari, si ndio? Imetoka huko bandarini mpaka imeingia hapa. Alafu mtu anaenjoy maisha yake, unaanza kupiga stop. Magari mapya yaacheni. Simamisha haya mengine ambayo inawezekana wanafanya pollution, labda moshi nini. Lakini mwenye gari jipya amepambana, achana naye nao. Kwanza amelipa kodi kubwa, wakati huo unakuta hata plate number mwingine kaamua kuilipia ile milioni 5 ile, bado anapigwa pigwa tu stop. Akitoka kituo kimoja kingine kingine. Hayo mambo kwenye mkoa tuache watu.